Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni Jumatano njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, leo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Jumatano njema kabisa hii hapa. Mimi nisipoteze wakati mpenzi mtazamaji, nianze kukueleza au kukusomea kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu. Tunaanza na gazeti la Raia Mwema hili hapa, kama unavyoliona mpenzi mtazamaji, wanakuambia wabunge vitani, vijana waliobebwa na Magufuli wapumulia mashine, baadhi ya viti maalumu majimbo CCM anakuambia wanuniana, Mpina ajawa hofu ajihudumia mwenyewe kantini. Pia anakuambia utekaji watikisa tena, Kwala kuchangia ufanisi TPA. Anakuambia huduma za afya kuundiwa chombo, waziri Ulega aja na 4R kwenye mifugo pamoja na uvuvi, wadakwa wizi wa pikipiki misibani. Hii wanakuambia kwamba maajabu ya mfungwa anayeweza awezesha wafungwa wenzake karibia 153 kutoka gerezani ni aliyehukumiwa awali kunyongwa kwa mauaji. Gazeti lako hili hapa la Raia Mwema linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma wanasema hapa Yanga mashine ubingwa wa IPA bilioni 4.7, Musonda aweka rekodi ya aina yake, sherehe za ubingwa kutikisa jiji la Dar es Salaam pamoja na Afrika nzima. Kumbe benki ya NMB yaiteka London. Ili gazeti lako hili hapa la Raia Mwema wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukaangalia gazeti jingine na tunadondokia pale katika Tanzania leo hii hapo wanasema nini? Wanasema kwamba Samia, nishati safi ni fursa kwa wanawake, asisitiza itakwamua zaidi kiuchumi, ashauri ipatikane kwa gharama ndogo. Ukurasa wa 3 habari hiyo unaikuta vizuri kabisa. Ajali ya gari ya ua watano Kilimanjaro, mmoja ajeruhiwa, RPC alezea chanzo. Wanasema ziada ya umeme nchini yapata soko, nchi 13 mashariki kusini mwa Afrika za kutana Dar es Salaam kujipanga. Grid moja mashariki hadi kusini mwa Afrika kuanzishwa. Mageuzi makubwa ya Dr. Samia sekta ya mifugo pamoja na uvuvi. Ukurasa wa 4 unaikuta habari hii hapo, wanakuambia hapa Dr. Nchemba wadau njooni kuwekeza sekta ya uzalishaji, aomba UNDP, anakuambia iunge mkono serikali ya Samia. Kampuni, taasisi, mtu binafsi marufuku kutoa mikopo BOT. Pia hapa anakuambia kwamba Garara Tulia atoa utaratibu wa kufuatiliwa. Hili gazeti la Tanzania Leo kurasa zake za juma wanatuambia kwamba hakuna kulala, Harris sasa ageukia usajili, Gamondi ajivunia kuifunga Simba nje ndani, serikali yaitaka Tembo Warriors kombe la dunia 2026, Simba yapongeza, anakuambia yaahidi kisasi kikubwa kabisa Taifa Stars Sudani kujipima leo hii Uarabuni. Hili ni gazeti la Tanzania Leo katika kurasa zake mbele na za nyuma hizi hapo. Twende tukaangalie gazeti hili hapa la Wamachinga, wao wanakuambia 4R za Rais Samia za paisha sekta ya ufugaji pamoja na uvuvi. Ulega wasilisha bajeti kuimarisha mifugo uvuvi, aliomba bunge kuidhinisha bilioni 460.3 masoko ya mifugo uvuvi sasa kuimarishwa nchini. Tani karibia 472,579.34 za samaki zenye thamani ya shilingi trilioni 2.94 za uzwa nje. Diplomasia ya uchumi yazidi kuifungua Tanzania, kuimarisha ulinzi na usimamizi wa rasilimali za mifugo pamoja na uvuvi, kuhamasisha uwekezaji katika sekta za mifugo na uvuvi na kuimarisha utafiti, mafunzo nakwambia na huduma za ugani sasa ni vipaumbele muhimu. Waziri Ndejembi azindua NMB jiwekee kuleta ukombozi wa Watanzania. Mchengerwa atangaza vita, anakuambia watumishi wanaokiuka sheria Ukusanyaji wa mapato. Pia hapa wanakuambia wanawake wanaopata huduma za uzazi wa mpango waongezeka. Serikali yataja vipaumbele vitano utekelezaji wa bajeti 2024/25. Gazeti la Wamachinga hili ukurasa wake nyuma ukiligeuza wanakuambia wabunge waipongeza Yanga ubingwa wa 30. Job Kibabage wapokelewa kishujaa. Manungu Simba mechi zilizobaki kama fainali. Costa yaikaribia kimataifa. Machinga tuachane nalo, twende tukatafute gazeti jingine. Tunakamata Uelekeo. Uelekeo unakwambia Dr. Samia, nishati safi ya kupikia itawakwamua wanawake kiuchumi. Wanakwambia ndege 85 zilizo na rubani kudhibiti uvuvi haramu, zisizo na rubani kudhibiti nakwambia uvuvi haramu. Waziri Mkuu ahidi UNICEF kuendeleza ushirikiano. Wanakwambia SMZ ya wakalia kooni wakala wa elimu ya nje wababaishaji. Ubalozi wa Marekani wafungwa kwa siku mbili. Fahamu dalili za magonjwa manane ya figo. Dikteta anakuambia Mbowe anavyomwonea wivu hususani Rais Samia. Hili ni gazeti lako la Uelekeo hili wanakuambia katika kurasa zake za nyuma kwamba Simba Sport Club yaibomoa tena Coastal Union, Kibu bado hajasaini kwa wekundu wa Msimbazi. Mwamnyeto siondoki Yanga ng'o, Jobu Kibwana waisikitikia Mtibwa Sugar. Gazeti la Uelekeo hili kurasa zake za nyuma walikuwa nakuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukaangalie Majira yanasemaje. Ulega afuata nyayo za Dr. Samia, anakuambia aje na 4R ya mifugo na uvuvi, chanjo kwa mifugo yote, kutatua migogoro ufugaji, wakulima, teknolojia za kisasa kudhibiti uvuvi haramu, mageuzi makubwa yaja. Mwigulu, wadau wa maendeleo UNDP iungeni mkono serikali. Waziri wa fedha ateta na bodi management ya benki ya TIB. Samia aunguruma mkutano wa nishati safi ya kupikia kule Ufaransa. Rais Samia anavyotimiza dhamira yake ujenzi wa uchumi wa kisasa. FCR FCS ya saini mkataba wa bilioni 2.3. ACT Wazalendo yatia ushauri bajeti ya Wizara ya Afya. Israeli yazidisha mashambulizi kaskazini na kusini mwa Gaza. Ukurasa wa nyuma hapa anasema kwamba Stars Sudani dimbani leo, Saudi Arabia, Morocco tumejiandaa vizuri. Tanzania kuwa mwenyeji wa CECAFA Kagame Cup. Pia panakwambia TP Mazembe yatembelea makao makuu Yanga. Nipashe wao wanatupasha kwamba ni kicheko tu katika sekta ya uvuvi pale. Waziri atamba na mambo ya 4R za Samia, fungu laongezwa hadi bilioni 460, meli boti za kisasa za uvuvi na vizimba kuinua uchumi zaja, chanjo za mifugo kufungua masoko zaidi, nyama ya Tanzania ya karibuni, ndege maalum kudhibiti uvuvi haramu. Mkutano wa nishati Paris, mwenyekiti Samia aibuka na vikwazo vinne Afrika. Gamondi anika siri katika ubingwa. Ajali ya lori Noah imeua watu 7. Ukurasa wa pili habari hii unaikuta hapa. Ukurasa wa nyuma pia wanakuambia Gamondi anika siri ya ubingwa 2023 mpaka 2024, uongozi imara, kujituma na nidhamu ya wachezaji yatajwa ndio sababu. Simba Sport Club yambakiza Lankedi.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.